Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, siku ya jana aliweza kufanyiwa interview na kusema kwamba bwana yeye uongozi wake umemkataza asitoe EP.
Yeah.
Kwa sababu anasema kwamba yeye licha kwamba ni mfanyabiashara lakini pia anapenda sana mziki.
Okay.
So alitaka atoe wimbo mmoja kwa boost kuwastua mashabiki.
Yep.
Lakini uongozi wake ukamkataza na kumwambia kwamba hatoi EP bali anatoa album.
Album. Sawa sawa.
Yani sio tena song kwamba single song, wala, yani sio song nini, sio single, na sio EP, bali ni album.
Single. Okay. Okay. Album manake nyimbo kama kuanzia 10.
Au sio? Nyimbo kuanzia 10. Na anasema kwamba Hamisa Mobetto kwamba nipo kwenye maandalizi ya album.
Okay. Okay, maandalizi ya mwisho.
Ameposti hapa video ambazo zinamuonesha akiwa studio kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kazi. Sawa sawa.
Msichana halali bwana huyu.
Sasa hivi wanawake wameamka.
Ndo wale wale wakina Tanasha kwamba mwanamke unafanya kila liwezekanalo kwa ajili ya mtoto wako.
Kabisa. Sasa hivi wanawake wameshaamka. Yaani sasa hivi wanawake sio wale wa kutegemea mwanaume si alete kitu fulani. Kwa hiyo sasa hivi mwanamke anakuwa anajiongeza mwenyewe. Kwamba mimi nina watoto, nitakiwa watoto wangu waishi hivi. Sometimes kumtegemea baba, baba afa kaacha kutoa matumizi. Kwa hiyo nifanyeje? Kwa hiyo inabidi nipambane mimi mwenyewe.
Kweli.
Wewe mwanamke Hamisa kama huyo ana mradi wake, ana duka Mobeto Stylish, ana Mobeto Kids Corner, bado tena anapambana kwenye muziki. Maana yake unaona sasa ni mwanamke watu hataki kulizika kwamba mimi niishie hapa kwa sababu ina shop hiki niishie hapa hapa. Bado anapambana mpaka tunaona kwa kina Rick Ross kule anasema anatafuta mara anasema kwamba tutegemee chochote kutokea kati yake na Rick Ross. Ngoma maana yake yani. Na sasa hivi unaona dada fulani ambaye anajituma, yuko vizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.